Bwana Yesu asifiwe. Noinyaka kwenya. Sawa sasa kwenya.
Amen. Ongeza tena makofi. Haleluya. Amen. Hiyo ndio nzuri, inapendeza.
Ushuhuda wangu mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mwezi uliopita mume wangu alinifukuza, akaniambia ondoka nyumbani, nenda nyumbani kwenu, sitaki kukuona kwangu. Nikawa nimekuja hapa kanisani, kipindi hiyo mama alikuwa kwenye maombi. Nikakutana na mtumishi Yusufu akaniambia wewe nenda, lakini ninaamini Mungu hautakaa hata mwezi utarudi. Nikatoka hapo kanisani nikaondoka nikaenda nyumbani. Kesho asubuhi akaniambia saa 6 nikifika huko kwangu nitakuua. Nikawa nimeondoka nikaenda kwetu Kia. Nikakaa wiki hajanipigia simu. Nikawa nawasiliana na mama. Mama akaniambia atakupigia usiogope. Jumapili moja nilipoenda kusali huko kwetu, nilipotoka kanisani akanipigia simu akaniambia wewe futa namba zangu na usinitafute tena. Nikamwambia kwani wewe mimi ndio nimekutafuta? Akaniambia ndio nimekuambia. Nikaendelea nikakaa, nikampigia mama akaniambia tafuta siku uje. Ni Jumapili iliyopita ambayo sio ya juzi, nikaja. Nilipotoka hapa kanisani nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani mama wangu akaniambia mume wako amekuja saa 5 asubuhi. Akaniambia mama, mke wangu yuko wapi? Akaambiwa nimetoka. Nikampigia mama simu nikamwambia nimefika tu nyumbani mume wangu amekuja. Akaniambia wow, msubirie. Nikamsubiria akaja. Kesho asubuhi akasema naomba mnisamehe, nilimfukuza mke wangu, naomba kuondoka na mke wangu. Nimerudi kwangu, ninamshukuru Mungu sana.
Jamani, ongeza tena makofi kwa mtumishi wa Mungu. Umerudi kwa mume wako. Jamani, mume ni mtamu. Nani anasema mume ni mbaya? Huyo ni mchawi. Mume ni mtamu. Sema mume ni mtamu. Sasa umerudi kwa mume wako. Ndio maana umeng'aa hivi. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Baba, asante kwa kumrudisha mama huyu kwenye ndoa yake. Adui ni mwongo, adui ni mwizi, hawezi kitu chochote. Bwana Yesu, asante kwa ajili umetenda ishara na muujiza. Sasa huyu mama amerudi kwenye ndoa yake na watoto wake. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe Bwana Yesu. Na kanisa lote liseme amen. Karibu na wewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusalimiane kwa jina la Yesu. Na mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Jumapili ijayo Mungu alinipa neema nikahudhuria mahali hapa, na namshukuru Mungu kwa sababu nimemuona mkono wa Bwana, kwa sababu tulipotoka hapa tulikuwa tunafundishwa habari ya neema na mkono wa Bwana itatembea juu yetu, na mimi pia nimemuona hiyo mkono.
Amen. Amen. Amen.
Nilipotoka hapo kwenda nyumbani, nilikuwa nilimleta mama hapa, mke wangu, na alikuwa anaumwa lakini amepona,
Amen. Amen. Amen.
anaendelea vizuri kabisa. Lakini kitu kingine ambayo imenipa tena nisimame nishuhudie, kuna mambo ambayo ilikuwa imekuwa magumu, lakini nikaona neema ya Bwana inatembea juu yetu. Kuna shamba nilikuwa napambania mara kwa mara, lakini nilipofika tu kufika tu nyumbani, siku ya kuamkia nyumbani nikapata shamba. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa sana ambalo nilimuona Bwana
Sijaisikia. Shamba
shamba ambayo ilikuwa mara kwa mara ilikuwa nagombania.
ilikuwa na migogoro.
Ndio,
Shamba ilikuwa na migogoro.
ndio, ndio, muda mrefu sana mama.
Ni muda mrefu.
Nilipotoka kufunga mwili kuamkia kesho nikapata shamba.
Wow!
Eka 10 limechukuliwa na migogoro. Hebu shika huyu. Sasa shamba liko mikononi mwako.
Kabisa.
Haleluya! Hebu ongeza makofi. Shamba eka 10 lina migogoro, lakini kitendo cha kufika mara ya ngapi? Mara ya kwanza, Mungu akatenda muujiza. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana.
Haya ya kanisa jamani, Mungu ametenda.
Kwa hiyo nikasema sitanyamaza bila kushuhudia, kwa sababu ni jambo kubwa sana ambayo nilikuwa mara siku nyingi nilikuwa napambania kutafuta na Mungu, lakini kupitia neema ya madhabahu nikapewa tu kirahisi. Na ilikuwa nilipotoka nyumbani nikawa namwambia Mungu, Mungu wa madhabahu wa uponyaji, naomba unitetee. Lakini ninapozunguka kwenye ile eneo na nasema Mungu wa madhabahu, naomba unitetee. Ikafika dakika 5 Mungu akajibu. Nikawa nasikia moyo wangu na furaha kubwa sana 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 ambayo nilikuwa natamani niimbe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Baba Mungu akubariki mtume.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu, usimwache. Baba, asante kwa ajili ya shuhuda hizi Bwana. Asante kwa utukufu wako na neema yako. Asante kwa ajili ya vile ulivyotenda. Shamba miaka mingi ilikuwa imedhulumiwa Bwana, lakini Bwana Yesu ulisema mtenda kazi ustahili posho yake. Ninajua hiyo shamba lilikuwa la Emmanuel. Tazama Bwana Yesu alipotoka mahali hapa, umetenda ishara na miujiza, umemrudishia haki yake kwenye mikono. Baba, tunasema asante. Tazama Bwana Yesu anakupenda, ndio maana amekuja kushuhudia. Kuna wengi wamedhulumiwa mashamba, kuna wengi wamedhulumiwa majumba, kuna wengi wamedhulumiwa vitu vya thamani, lakini kupitia ushuhuda huu Bwana, yeyote aliyedhulumiwa mashamba, Bwana Yesu kupitia ushuhuda, na yeye akapokea katika jina la Yesu. Mbingu zikawe wazi kwa yeyote ambaye ana kesi mahakamani. Bwana Yesu, hiyo shamba likarudi kwenye mikono yake katika jina la Yesu. Shamba eka 10 sio shamba ndogo, ni shamba kubwa ambalo Bwana atafanya vitu vikubwa juu ya maisha yake. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana unaweza yote katika yote. Ni katika jina la Yesu, na kanisa lote liseme amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze, endelea kumtumikia Mungu. Amen. Oh yes. Acha nimpe na Edward nafasi aje amshuhudie Mungu matendo makuu aliyoyatenda Mungu kwa ajili yake. Karibu kamanda Edward. Haleluya. Sema neema. Neema zinatofautiana. Wangapi wanajua neema zinatofautiana? Hebu tushuhudie na wewe dada. Nasikia kama una ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako popote ulipo kama una amani. Asante sana. Na mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Edward. Na pia namshukuru Mungu pia kufika mahali hapa ni kwa neema yake. Na pia nashukuru na nyinyi pia. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Amina. Asante sana. Mungu azidi kuwabariki wote ambao wamenishika mkono na Mungu naye atetee popote mwendapo. Popote mtokapo na mwingiapo pia Mungu azidi kuwatetea nanyi pia. Asanteni sana. Mungu awabariki. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niongelee kidogo kwa ambao kuwepo. Huyu mtoto alikuwa ana shida. Alikuwa na shida, alikuwa ni mlemavu, alikuwa hawezi kutembea, lakini alipokanyaga kwenye madhabahu Mungu akamtendea, Mungu akamponya kwanza kutembea. Oh, Edward. Walikuwa wamekunyima kuvaa kiatu. Sasa unaanza. Sema sasa ninaanza. Unajua shetani huwa lazima ndoto za mtu. Mimi nawaambia nilimaliza miaka miwili mitatu sivai kiatu kirefu. Hata masendeu nilikuwa siwezi kuvaa. Lakini Ongezeka. Mungu ameniambia kwa yule mtumishi aliyekuahidi amekutunza. Unaona hivyo? Viatu hivi hapa wamevaa, kwa hiyo wamemaliza nadhiri zao. Mungu awabariki. Sifa na utukufu tunamrudishia
Bwana Yesu.
Mungu awabariki. Haleluya kanisa. Na wewe mwenye ushuhuda, Mungu atakutendea katika jina la Yesu. Mungu ataendelea kukutendea. Huyu mtoto alicheleweshwa, huyu mtoto alicheleweshwa, lakini Mungu amemsimamisha tena. Mwambie jirani yako, utachelewesha lakini hautazuia. Mwambie kwa sauti, sema nitachelewesha lakini hamtazuia hatima yangu katika jina la Yesu. Nasikia moja sema amen. Amen. Nenda una ushuhuda kidogo.
Amina. Kanisa, Bwana asifiwe. Amina. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake ya tofauti, na zaidi ya yote niseme asanteni, Mungu awabariki. Hicho mlichotenda kwa kijana wangu, niseme ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa, lakini Mungu atende miujiza juu yenu. Amefanya kitu kwa wakati ambapo Mungu amekusudia.
Amen.
Simone ni mdogo, lakini huko mbele ya safari kuna mikakati inaandaliwa kwa ajili yake. Lakini mpaka nikasema kwa nini imetokea hivi haraka haraka?
Amen.
Kuna kitu ambacho kiko mbele yake.
Amen.
Hapo yuko kwenye harakati ya kwenda kufanya kongamano, mkutano wa Injili kule Karatu, lakini nikasema hii ni maandalizi yameanzia ya kuandaa mkutano wa Injili. Yeye ndio mhubiri kule, yeye ndio mhudumu kule, lakini kwa wale waliomsapoti,